Musa, na kushukuru kwa kunikaribisha katika hadhara hii wakati tunaye hapa mufti wetu wa Tanzania ambaye kila wakati anatukumbusha umuhimu wa umoja wa Waislamu. Lakini pia nikupongeze katika hafla hii, katika hadhara hii ya kusherehekea uzawa wa Bwana Mtume wetu Muhammad, umeweza kuwakaribisha Watanzania wa madhehebu mbalimbali na kuweza kuonyesha umoja katika nchi yetu, na kupongeza sana kwa hilo. Lakini vile vile wakati tunasherehekea uzawa wa Bwana Mtume, leo hii ndugu zetu wa Gaza, ndugu zetu wa Palestina wanauawa, raia wa kawaida wasiokuwa na makosa yoyote, ambao hawajafanya makosa yoyote, wanawake, watoto wanapoteza maisha yao. Lakini nchi yetu ina historia ya kuwaunga mkono wa Palestina. Wakati wa vita vya mwaka 1973 Tanzania ilifanya maamuzi ya kuvunja uhusiano na nchi ya Israeli. Lakini sitoshe, baba wa taifa marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoa mchango pamoja na umaskini wetu, mchango kwa nchi ya Misri na nchi ya Syria ambapo walikuwa wako katika vita na Israeli. Na Mwalimu alikuwa karibu sana na Yasser Arafat. Nakumbuka balozi wa Palestina wakati ule alipata kunifahamisha, mwenyekiti Yasser Arafat alimkaribisha Mwalimu aende Bethlehem ambayo iko West Bank au ng'ambo ya magharibi. Mwalimu alieleza akienda itabidi apite Israeli, anasubiri wakati Palestina ikiwa huru, basi anaweza kwenda Bethlehem. Na ndugu zangu, hili la swala la Palestina si swala la Waislamu tu, ni swala la haki. Na kwa kweli watu ambao wameandika na waasisi wa utaifa wa Palestina walikuwa ni Wakristo. Kuna mwandishi mmoja, Profesa marehemu hivi sasa, Chuo Kikuu cha Columbia, Edward Said, ameandika kitabu Ukihitaji Kujua Tatizo la Palestina, soma kitabu cha Edward Said, The Question of Palestine. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linawagusa, ni jambo la haki kwa Wapalestina, na kuna Wapalestina wengi ambao ni Wakristo, waasisi wa mapambano ya kudai uhuru wa Palestina kama kina George Habash ambao walianzisha vyama vya ukombozi vya Palestina. Kwa hiyo swala la kuunga mkono wa Palestina ambalo Mwalimu alilieleza na alilitambua vizuri sana ni swala ambalo tuweze kuendelea nalo kama Watanzania bila kujali madhehebu yetu. Na kushukuru Shehe, umemkaribisha balozi na umetueleza patakuwa na dua maalum kwa wenzetu wa Palestina. Na mimi nakushukuru Sheikh Alhadi, umekuwa ni mtu mkarimu kwa upande wangu. Nahitaji tu kueleza siri moja. Kuna wakati Sheikh Alhadi alipata mwaliko wa kuweza wa mfalme wa Saudi Arabia watu kwenda kufanya hija, akamkumbuka jamaa yake Mnyamwezi wa Tabora, naye aweze kupata fursa ya kuwa mgeni wa mfalme wa Saudi Arabia. Na kushukuru sana Fursa ya kukushukuru hadharani leo nimeona niibieibie kwenye hafla hii niweze kutoa shukrani zangu hizo.
Asaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana kupata fursa hii. Moja ni umoja wetu na maulidi kama hizi na ziara katika historia ya Tanzania. Ziara, kazi za matarika mbalimbali ndizo ambazo zimeeneza Uislamu katika nchi yetu.
Asaliwe Bwana Mtume.
Kuna wasomi wengine wanaweza kuleta masuala mengine, lakini kwa historia ya Tanzania, kama unaijua historia ya Tanzania, uendelezaji wa Uislamu, mimi nikiwa mdogo ilikuwa kila wakati tunakusubiri mfungo sita tuweze kwenda kwenye maziara mbalimbali ili tuweze kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.